Mheshimiwa Nicodemus Maganga dakika 5, atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Leonard Madaraka Chamrio.
Angalia dakika hapo.
Mheshimiwa Mashaka Mashauri Ndaki ajiandae.
Angalia dakika zangu. Asante, nashukuru Mheshimiwa Spika. Awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kabisa Mheshimiwa Spika kwa kuniona wa maana kunipa nafasi ya leo adimu. Mheshimiwa Spika, zimebaki siku 9 turudi majimboni. Kwa kuwa umenipa msaada mkubwa wa kuweza kuishauri serikali, naomba nijikite kuishauri serikali maana muda hautoshi. Mheshimiwa Spika, naishauri serikali kwa jinsi tulivyopanga hapa bajeti vizuri. Kaka yangu Mwigulu Nchemba pamoja na naibu waziri, kweli bajeti imekaa vizuri sana. Nimeisoma ina peji 98 na nimesikiliza michango mingi ya wabunge, karibia yote inafanana. Mimi nilikuwa na mawazo tofauti. Kwanza nianze na swala la milioni 500 zilizotolewa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kila jimbo. Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hii milioni 100 ni kilomita 1, milioni 500 ni kilomita 1. Nimeuliza kwenye makampuni yanayouza makatapila, kuna katapila excavator zinazouzwa na Wachina mpaka milioni 350. Mimi nilikuwa naona kwa mawazo yangu kwenye jimbo langu, kwa maana lina matatizo makubwa ya barabara, mngeturuhusu wabunge tukatoa kila mbunge mawazo, nikapata excavator la milioni 400 au 350, nikabaki na milioni 150 kwa ajili ya kuweka mafuta. Ningeweza kutengeneza barabara zaidi ya kilomita 50 na kuendelea na katapila likabaki lipo. Alafu hilo katapila sio kwamba ni la kwangu, ikiwezekana liandikwe Mama Samia Hassan Suluhu, rais wetu ni mtu mwema sana. Lakini jambo jingine naishauri serikali, waheshimiwa wabunge, watu wanataka mabadiliko, wako serious. Na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5, Mungu amuweke pema peponi, alitunadi kwa nguvu kubwa. Na wengine tulishinda, hatukuwa na sifa za kushinda. Na kuna wengine walishindwa kwenye uchaguzi, hawakuongoza katika kura za maoni. Lakini sasa hivi niseme tu nasikitika sana kuona nchi tena inataka kurudi kwenye upigaji. Kuna watu ndani ya serikali hawana mapenzi mema na wananchi. Ninamshauri rais awe na magumu katika hilo, awe na maamuzi magumu kabisa, asione huruma. Nimeona leo, nimeshuhudia wakuu wa wilaya akiwaapisha, akiwahamisha vituo kupeleka vituo vingine kama alivyofanya kwa mawaziri. Lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Watu wale ambao wanatuhumiwa na CAG pamoja na halmashauri zingine ambao wanaonekana kabisa wamekula pesa, serikali ichukue maamuzi magumu. Kwa kufanya hivyo itakuwa na sisi inatusaidia wabunge. Mheshimiwa Spika, kwenye upande wa bodaboda, Mwigulu Nchemba, bodaboda karibia nchi nzima wanakupongeza sana. Lakini kuna sehemu ya wenye viti wa vijiji pamoja na vitongoji, wabunge wengi wameongea, na mimi naomba nikazie hapo. Haingii akilini mtu aliyekuwa ananifungulia mikutano yangu ya kampeni hana hata shilingi 10,000 kwenye taifa la Tanzania. Mtu huyu ambaye mimi nasimama kumuongoza katiba kwamba inatakiwa kuwasomea mapato na matumizi wananchi katika michango ya kawaida, hana hata senti 100. Ni swala la kujiuliza haraka haraka bila hata digrii, unalijua kabisa swala hili sio zuri. Kwa maana hiyo ukija hapa ninakuomba ujaribu kuwaingiza hao watu ili na wao waweze kupata posho. Tunaposema Tanzania ina mali nyingi, na wao angalau at least kwa mwezi wao hata na 100,000. Mheshimiwa Naibu Waziri, lipo swala lingine MSD. Wabunge wengi wanazungumzia swala la afya, na mimi nimekuwa msumbufu sana hapa bungeni. Nikiangalia takwimu za mwaka 2018 kwenye halmashauri yangu ya Mbogwe zilitengwa milioni 600 na zilienda. Lakini cha ajabu, na wauliza waliokuwa kwenye system, hizi pesa hazikufika. Serikali mpo, wasaidizi wa rais mpo. Lakini nimshukuru kaka yangu ambaye ni naibu waziri Mori, alifanya ziara kwenye hospitali zangu na akaona changamoto zilizopo. Na nikuombe radhi sana Mheshimiwa Naibu Waziri juzi kwa kumuuliza swali la kushtukiza waziri mkuu na ukaelekeza mamlaka kwamba watanijibu TAMISEMI, lakini ninahitaji hilo zoezi kwa sababu wananchi wa Mbogwe bado wanaendelea kupata shida, wakina mama wanakufa wakiwa wanajifungua, bodaboda wamekuwa wakipata ajali wanakosa vipimo kama x-ray pamoja na mambo mengine. Kwa maana hiyo mimi niwaombe tu watu mlioko ndani ya serikali, bajeti hii ni nzuri sana, lakini usiwe mchezo kama wa sarakasi, kama Kanumba na Alei. Tunaweza tukawa tumepitisha bajeti ya kila idara, na uzuri nimechangia sekta nyingi sana. Nimechangia kilimo, nimechangia bajeti ya madini, na kila ukisoma jinsi mawaziri mlivyo introduce, yani kwamba mtafanya nini, iwe hivyo kweli.
Lakini isiwe tu kwamba mmetukadirisha kwamba mtawasaidia kwa mfano wachimbaji wadogo halafu kusiwe na kitu. Mtawasaidia wakulima kusiwe hakuna kila kitu. Na tutaonekana watu wa ajabu sana. Tukiangalia humu ndani tumo wa chama kimoja. Mheshimiwa marehemu aliliona hili baada ya bunge la mwaka 2015 kuwa na mvutano ambayo haikuwa na sababu. Akaona achague watu wa kumsaidia ambao.
Mheshimiwa Maganga, hebu twende vizuri kidogo. Ili bunge halina chama kimoja, viko vyama vingine humu ndani.
Asante mheshimiwa, naomba kurekebisha, tuko vyama vingi pamoja na mchanganyiko, lakini wingi wetu tumo chama tawala. Kwa maana hiyo ni mimi nawashauri waheshimiwa wabunge tusije tukamsaliti marehemu. Lakini jambo la mwisho naomba naibu waziri, naibu spika, nizungumzie kwenye upande, kuna manunguniko kwa wabunge. Masilahi ya wabunge mheshimiwa kweli yako kidogo sana. Na mimi wakati bado sijaingia humu nilikuwa nafikiria kwamba kuna posho za kutosha. Nimeangalia mabunge mengine Afrika Kusini pamoja na Kenya na mabunge mengine wanalipa kwa dola. Tusiwaogope wananchi, lazima tuwe wa kweli, tuwaambieni wananchi huku kwenye ubunge hakuna kitu. Tumekuwa tukitukanwa kwenye mitandao. Tumekuwa tukitukanwa kwenye mitandao mheshimiwa waziri. Na mimi hii kazi niliiomba kabisa kwa roho yangu moja. Na mimi nitasema ukweli daima, fitina kwangu mwiko. Pesa inayolipwa posho hapa haitoshi, mishahara haitoshi. Mimi ninayeishi na wananchi hakuna kitu kinachoendelea. Kwa hiyo hilo serikali iliangalie upya ili na sisi tufanane na mabunge mengine, tusiwe wajanja wajanja. Ninaujua utapeli wa kila aina, lakini sitaki niwe tapeli kwa wananchi. Wananchi wajue kwamba wana mbunge mwenye hela, kumbe hakuna kila kitu. Leo bado siku 9, mheshimiwa naibu spika, nirudi jimboni. Wananchi wanajua mbunge wao anarudi na hela.
Asante sana Mheshimiwa, kengele imeshagonga. Asante sana.
Asante sana mheshimiwa.